Tohara kwa jamii ya Rendile ni sherehe ya kiutamaduni inayotekelezwa chini ya ustadi wa mila na desturi na ambayo huendeshwa kwa siku 30, huku vijana wasiopungua 8,000 wakikabiliana na kisu cha ngariba msimu huu. Katika kalenda ya Rendile, msimu huu na ambao umeoana na mwaka wa Gumat ni msimu wa vijana balehe kukutana na makali ya kisu cha ngariba na ambayo huja kwa nadra kila mara baada ya miaka 14.
This is not easy. You have to withstand that pain. There is no painkiller. There is no anesthesia or things like that. You have to be circumcised with a knife, and when you are looking at it, and when you are looking the man who circumcises you in the eyes.
Kimila, shughuli ya kuwatahirisha barobaro walio kati ya umri wa miaka 12 na 25 katika jamii ya Rendile huanza siku kadhaa kabla ya siku ya kutahiriwa kwa mbwembwe na miondoko ya aina yake kwenye safari ya kutafuta ngam, ambacho ni kifaa hitajika kwa kila kijana kwenye sehemu ambayo imetengwa na jamii kuwa sehemu ya kiutamaduni.
Kwa utotoni nimeenda kwa mtumishi, atafunzwa kwa hii na hapo ambayo unaona hapo, siku ile atatoka kwa ile lmugiet ambayo ameenda atakuja kuua. Sasa anaambiwa sasa, nyinyi umekuwa watu wazima, utatoka kwa mkono ya mama, utatoka kwa mkono ya baba, uongozi ndio hiyo. Nyinyi sasa ndio wanaongoza. Shida kutokea kutoka nje, kama wajambazi anatokea ama vita ya ng'ombe, we nyinyi sasa ndio unaangalia kila kitu.
Hatua inayoambatana na hilo ni kuchinjwa kwa mbuzi na ng'ombe ambao wahusika wa kutahiriwa hukesha usiku kucha kwa karibia siku 5 wakila na kunywa ili kustahimili makali ya kisu cha ngariba wakati wa zoezi la kutahirishwa. Bila shaka wimbo wa mgambo huimbwa kwa kipindi hicho kuwatumbuiza vijana, kando na pia kuwafunza mila na desturi ya kukabiliana na changamoto zitakazowakabili kwenye maisha yao mapya ya uongozi.
Kila nyumba hapa, kila mzee anatoa mbuzi, ingine anatoa ng'ombe. Hii nyumba yote sasa iko hapa. Alafu sisi nagawanya makijana, sababu makijana ni mingi hapa. Karibu sasa iko 570. Ile inatahiriwa leo 570. Sasa kila nyumba anatoa, ngine anatoa ng'ombe, ngine anatoa mbuzi, mbuzi kubwa. Alafu sisi nagawanya. Makijana 100 naenda pande 100 naenda pande nyingine. Sisi nafanyanga hivyo. Sasa nachinjua ng'ombe 2 na mbuzi 6. Watu naanza kuchiwa hiyo. Watu 100. Watu 100 namaliza siku hiyo. Siku hiyo. Siku hiyo namaliza nyama kabisa.
Vijana waliohitimu kutoka kikundi hicho kinachojulikana kama Lekichami ndio wanyapara wa kuelekeza vijana hao wadogo wanaojulikana kama Lekumwatu ama Lekisiku jinsi ya kulinda jamii wakati wa hatari kwa lengo la kuwaingiza umorani, yaani ujasiri wa kukabiliana na jambo lolote lile litakalotokea katika safari yao.
Generation yangu ni generation yenye imepita. Tulikuwa circumcised 2007, na kutoka wakati huo sisi ndo tulikuwa tuna serve kama young generation, na sisi ndo tulikuwa tuna serve kama vijana wenye kitu chochote kikitokea kwa community, sisi ndo tutakuwa kifua mbele, sisi ndo tutakuwa tukiangalia jamii kutoka watoto, wazee, mali na kila kitu kwa community. Na kutoka wakati huo, wakati tulikuwa circumcised, tulipewa jina, na jina yenye tulipewa sisi tulikuwa tunaitwa Likishami.
Aidha, tohara kwa vijana katika jamii ya Rendile ni hatua muhimu ya kuwafahamisha kuwa sasa watawajibika na watategemewa na jamii katika masuala mbalimbali muhimu. Peter Leruk ni msemaji na mwenyekiti wa hafla ya tohara kwa jamii ya Rendile.
Tumetayarisha leo vijana baada ya miaka 14. Hii ni generation mpya ambayo tumetayarisha. Na hii generation inafanywa kwa Rendile, Samburu every 14 years. So sisi leo tumefurahi sana kwa sababu wale vijana tumetayari leo jioni ilienda vizuri sana, hatukuwa na any incidents or any accidents. It was very successful. Kwa hivyo tumefurahi sana.
Leo tumeweza kutayarisha kama vijana between 80 and 90 leo peke yake. Kesho ndio vijana wengi watatayarishwa karibu 400 and 430.
Kalenda ya Rendile husomwa tu na wazee wakongwe na ambao huelekeza ukoo wa Tupcha katika jamii ya Rendile kutekeleza zoezi la kutahirisha vijana. Inaarifiwa kuwa wazee wakongwe na ukoo wa Tupcha walipokezwa mamlaka ya kusoma kalenda kwa kuangalia na kuhesabu mwezi na kupasha tohara na mababu wa kale wa jamii ya Rendile. Siku rasmi ya kutairisha vijana hao hutumwa asubuhi na mapema kuyachuna matawi ya miti ili kuwekwa kwenye nyumba ya wazazi wao kama ishara ya kuwa kijana anatairiwa katika nyumba hiyo kabla ya kupokea baraka katika vifiringo vya naboo kutoka kwa wazee ambao wamechaguliwa na jamii kuaminika kuwa watakatifu.
Kila nyumba kwa hapa iko hii miti, sababu hii miti inamaanisha hii kijana anatahiriwa sasa. Mtu kuona hii kuweka hii miti mbele ya nyumba hivi, lazima ametahiriwa mtu. Iko mti fulani tu, iko miti ngapi? Aina mbili tu, hii na ingine, ndio haiwezi kosekana, jai kukosa. Hii takaa hata miezi 2 nakaa hapa tu mpaka nakauka.
Kisha baadaye Lekumatu ama Lekiseku hutuma mtoni takriban kilomita kadhaa kwa usafiri wa miguu kwenda kuchota maji kwa kibuyu cha maziwa maarufu kama soror.
Na wale sisi wengine tuliwafuata kuwapeleka maji, tulikuwa tunawazuia ili wasikuje kuumia kwa njia, kwa sababu wako na pressure mingi. Wengine wanaweza anguka, unachunga hiyo kibuyu yenye anabeba ndio asipoteze, juu akifika huko bila hiyo kibuyu hakuna maji yenye atakuja kutumia baadaye kwa hiyo exercise. Hiyo ndo maana tulikuwa tunawapeleka, tunawazuia na hadi tukahakikisha kuwa wote wamefika hapa wakiwa wote vile tuliwapeleka.
Maji hayo huchanganywa na maziwa safi ya ng'ombe yanayokamuliwa mara tu baada ya vijana hao kuwasili nyumbani. Pia vijana hao hukimbiza ng'ombe ndani ya zizi la ng'ombe wakikumbatia mkia wake, ishara ya kuonyesha ujasiri. Hatua hii aidha huambatana na mbwembwe za umorani kutoka kwa wazee, vijana, wadogo kwa wakubwa, wanaume kwa wanawake. Na tangu enzi za zamani umorani umetumiwa kutuma ujumbe fiche katika jamii yoyote ile. Mtaalamu wa kutairisha vijana Frederick Lesuper ananieleza kuwa zoezi la kutairisha huchukua muda wa dakika 1 au 1.5 kwa kila kijana, japo hali hiyo hutofautiana kutegemea na daktari anayetekeleza zoezi hilo. Baada ya kutairishwa, wababe hao hufungwa kilemba cheusi wakiendelea kuuguza majeraha kwa siku 30 kabla ya sherehe ya Lemuget.
You manage to do that from experience, yani uzoefu. Hiyo yote unakuwa na umakini wote because there are chances unaweza kata, lakini from experience kuna vile utajua uta avoid because kuna vile utashika hiyo wembe, kuna vile utashika hiyo wembe in a way that it doesn't go deep. So through that utajaribu kuzuia kukata vein na nini. Pia utaona vein in the moment you are holding that skin, the foreskin, utaona veins, you can see yourself. So the more superficial you are, the more you will avoid cutting veins. Hivyo.
Ni rasmi sasa vijana hao wamekuwa moran, wakihitimu kutoka kuitwa watoto hadi kwa rika la Lekiseku, wakichukua usukani kutoka kwa kundi la Lekichami.
Kusimamia watoto kama hii wazee na mali ambayo anatokanga nje ni kama serikali hii watu. Tuseme kama vita sahi anaingia hapa na wale wajambazi wanataka ng'ombe, nani ako na nguvu saa hiyo? Ni hawa ndio ako na nguvu kukimbia, ni hawa kurudisha hiyo mali ni hawa. Hii timu nyingine yote wasee atakimbia wapi? Hii watoto atakimbia wapi? Sasa wale watasimamia vita Na ile mali yako kwa hiyo boma ni hawa. Hiyo ndio bendera yao. Ni kama serikali sasa ya Kenya kupinduliwa, nani atatoka? Ni jeshi, si ndivyo? Sisi na polisi na raia si ni wazee? Sasa wale watasimamia hii serikali ya raia ni hii team, ni hawa.
Maelfu ya vijana katika jamii ya Rendile kutoka sehemu mbalimbali katika kaunti ya Marsabit wamepashwa tohara na ni rasmi wamehitimu kutoka kiwango cha Lorora hadi Lekiseku. Maeneo ambayo zoezi hilo limefanyika ni pamoja na Loglogo, Kargi, Laisamis, Merille, Kor, Karare, Songa na Hulahula kati ya sehemu nyinginezo.
Kijana inafika kiwango akitayarishwa. Sasa amefika kiwango ambapo sasa amekuwa mzee, tunaita junior elders. Na katika hii junior elders it takes them 14 years, miaka 14. Katika hiyo junior elder kuna vitu mingi ambayo unafunzwa. Vitu mingi vile ya kuwa na discipline, vile ya ku treat watu, vile kukaa na jamii.
Makala haya yanahakiki sehemu ya kwanza ya utamaduni wa jamii ya Rendile, sehemu ya pili tukiangazia urithi rasmi wa mamlaka kutoka kikundi cha Lekichami na ambao sasa ni wazee kwa kikundi jipya la Lekisiku katika sherehe ijulikanayo kama Lemuget.
Wasema mwacha mila ni mtumwa, japo kwa jamii ya Rendile utumwa halipo kwenye kamusi yao, kwani kila mara baada ya mwaka 14 wao hukusanyika hapa kufanya sherehe ya utamaduni ya kutahiri vijana. Kauli mbiu mwaka huu ikiwa ni sherehe ya Lekiseku, wakichukua usukani kutoka Lekichami. Jillo Dida nikiripotia makala ya utamaduni ya Rendile kutoka wadi ya Karare, eneo bunge la Saku, kaunti ya Marsabit.